Katika jamii yetu wako watoto wenye ulemavu, na hapa Mwenge nilipewa taarifa kwamba kuna watoto wenye ulemavu, kwa hiyo tukatafuta vifaa kidogo ili watoto wale waweze kuhudumiwa vizuri. Na hapa changamoto ni kubwa zaidi kwa sababu watoto wanatoka nyumbani, kwa hiyo mzazi lazima awalete, lakini pia aje awachukue jioni. Kwa hiyo tukasikia hiyo changamoto tukaja hapa. Kwa hiyo leo tulileta vifaa, lakini sasa kama hata ninyi mlivyoona uhitaji ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo maana yake tukafanye bidii zaidi ya kuongeza vifaa ili watoto wote wasome katika mazingira mazuri, kwa sababu hao watoto wenye ulemavu wana changamoto zaidi. Kwa hiyo wakipewa vifaa kama baskeli, kama fimbo hivi, na nimekuta watoto wengine wana shida za shingo hazikai vizuri, maana yake sasa na wao wanashindwa kuona vizuri ubaoni na mambo kama hayo. Lakini sasa hapa kuja kwangu kumenipa fursa ya kujua kwamba kuna vyumba pia havijakamilika ambavyo vinaweza kusaidia kutambua ulemavu wa hawa watoto, kwa sababu mwingine anaweza kuwa yuko darasani unaona anafeli, kumbe hasikii vizuri, lakini asipopimwa maana yake mwalimu hatojua. Lakini hii inatoa fursa kwamba vyumba hivyo vikikamilika watoto wanaweza kupimwa na akawekwa sasa katika darasa, ama mwalimu akajua akae naye karibu kiasi gani ili aweze kumsaidia huyu mtoto. Sasa kwa sababu jamii yetu inao watoto wenye ulemavu, ni vizuri wote tukawa tunawajali. Sisi sawa tumejaribu, na wengine tunaomba wajitokeze ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu sasa hivi tunaondoka hapa, tungependa tuondoke kwa furaha kwamba kila mtoto amehudumiwa. Lakini sasa watoto wako 87 na sisi hatujaweza kuwahudumia wote. Kwa hiyo niwaombe wanajamii wajitolee. Unajua hata ukileta baskeli moja ya mtoto mmoja unakuwa umempunguzia yule mzazi mzigo, lakini umemfanya mtoto asome kwa furaha. Kwa hiyo na sisi tumekuja hapa, sawa tumefurahi kwamba tumeweza kuwahudumia baadhi ya watoto, lakini tungependa tuwahudumie watoto wote. Na hilo ndio lengo la serikali inavyosema elimu bure, inataka watoto wote waje shule. Sasa watoto wenye mahitaji maalum wanapokuja shule wanahitaji huduma zaidi. Kwa hiyo sisi tumefika hapa, tumepewa changamoto zao. Tutachangia kwa kiasi kwenye kumalizia hili jengo ili watoto waweze kupimwa vizuri, kwa sababu nimeambiwa kwamba serikali imeshaleta vifaa na mwalimu mkuu ametoa hotuba nzuri ya kuishukuru serikali kwa kuwaletea vifaa, lakini sasa sehemu ya kuweka hivyo vifaa ndo hapako tayari. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine pia wajitokeze, na sisi kama Tulia Trust tutaendelea kufanya kazi nao, na tumemwambia mwalimu aainishe mahitaji ya watoto wote ili tuweze tukaongee na sisi na wadau mbalimbali huko, tuone tunaweza kuzitatua changamoto kiasi gani zile zilizopo, kwa sababu watoto wenye ulemavu kama tunavyosema wana mahitaji maalum, lazima pia waangaliwe kwa kuangaliwa maalum. Sasa kuangaliwa maalum ni pamoja na kupewa vifaa ili wazazi wasione ni mzigo kwao na watoto wote waweze kupata elimu kama ambavyo lengo letu ni kuelimisha jamii nzima.
Naitwa Grace Mwashitete. Mtoto wangu ana tatizo la ulemavu wa mguu. Ninamshukuru Naibu Spika kwa msaada aliotupa. Mungu ambariki.
Huruma Jason Kabuja. Mtoto wangu ni mlemavu wa viungo. Kwa mimi binafsi kwa kweli nimejisikia vizuri sana nilivyosikia hivi kwamba naibu spika amekuja kutuona. Nimejifarijika nafsini mwangu kutokana na mapungufu ya mtoto wangu alivyokuwa na alivyotuletea hivi vitu. Kweli nimejisikia vizuri sana na namshukuru sana kwa hili alilotenda, kwa sababu ametusaidia sana. Maana alikuwa anambeba tu mgongoni, lakini namshukuru sana ametuletea msaada huu, ameweza kutusaidia kwamba ataanza kukaa kwenye kiti na kuweza tunaweza kumsukuma mwenyewe. Nashukuru sana, abarikiwe kwa roho yake aliyofanya hiyo.
Mimi naitwa Mwalimu Leonard Msendo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, shule yenye idadi kubwa ya vitengo kama mlivyoona wanahabari, na zaidi ya vitengo 5, lakini na shule yenyewe kama ya 6. Kimsingi tunashukuru kwa ujio wa naibu spika kwa ajili ya kuja mahali hapa. Kwa sehemu ameweza kutatua changamoto za wazazi, lakini amegusa tu baadhi ya mahitaji. Na kama mlivyoona uhitaji ni mkubwa, watoto ni wengi na mahitaji bado yanahitajika zaidi. Tuna chumba cha upimaji ambacho kinahitaji mahitaji makubwa sana. Mheshimiwa ameweza kutoa mifuko 100 ya simenti ambayo itapunguza adha kwa sehemu. Lakini tuna changamoto kama mnavyojua, tuna changamoto ya ulinzi. Eneo letu halina walinzi kwa sasa. Tuna vifaa vya gharama ambavyo tunahitaji pia viweze kupewa ulinzi. Lakini pia tuna changamoto ya miundombinu kama madarasa hayatoshelezi. Tuna changamoto ya uhitaji wa maji ya kutosha. Tunahitaji tupate vyombo kwa ajili ya kutunza maji kwa watu wenye mahitaji maalum kama hawa. Lakini pia vifaa saidizi kwa ajili ya kutembea na kuwasaidia kusikia wapo madarasani.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hassan Tave, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Soweto.
Leo hii niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani. Nia na madhumuni ni kuja kupokea hivi vitu ambavyo ametuletea Naibu Spika Tulia Ackson. Lakini pia na kumshukuru pia kwa sababu katufanyia vitu vingi katika kata ya Ruanda, ikiwa mojawapo ni kwamba tulikuwa na upungufu wa wodi ya kuzalia, ya kujifungulia kina mama, alitutengenezea katika kata yetu ya Ruanda. Pia kaenda mbali zaidi, akaona kwamba kuna uhitaji wa watoto wa mahitaji na ni mahitaji maalum, katuletea vitu kama mlivyoona watoto wamepata, kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakamilika, lakini amesema atajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha anatekeleza haya yote.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.